Kwa nini tunasema kwa ibilisi ama tunasema kwa hawa Freemasons hakuna utajiri, bali ni mali ambayo inakuwa ni ya makiini macho, ama tunasema ni kama vile mazingaumbwe. Ingawa hapa wengi wanaweza wakanibishia akasema kwamba mbona tunaona watu ambao wanajiunga huko wanakuwa ni matajiri tena wakubwa, wanafanya vitu nini. Sawa, sikukatalii. Kitu ambacho kinakuwepo hapo ni kwamba hawa watu ambao wanakuwa wamejiunga katika kundi hili ni kwamba anapewa nguvu ambayo itamwezesha yeye kuweza, kama ni kuvutia, labda kama ni biashara ama kama anafanya sanaa, kuhakikisha anapata mashabiki wa kutosha, lakini pia pindi ambapo anaenda kufanya shughuli yake ya sanaa, basi imlipe kama jinsi ambavyo inatakiwa. Na haimaanishi kwamba huyu mtu anapata pesa, yani atakaa tu asifanye kazi apate pesa direct kutoka kwa hawa Freemason. Kwa hiyo na wenyewe moja kwa moja wanahitaji ufanye kitu, ufanye kazi, ndipo uweze kupata utajiri ama kupata hizo mali. Ingawa wenyewe kama wenyewe wanachoweza kufanya ni kwamba kama ulikuwa umeanza labda kazi fulani ya sanaa, ama ni mtu maarufu, ama unamiliki labda tuseme ni kanisa, lakini unahitaji nguvu zao sasa katika kuongoza hilo kanisa ama kuendesha mazingira namna hiyo, watakupatia hizo nguvu. Lakini hizo nguvu pia wanaweza kukupatia, wataangalia hali yako ya kiuchumi ikoje. Kama ni mtu ambaye uchumi wako tuseme ni mdogo, hautoweza kukufikisha mbali sana, na wao wanataka uweze kwenda kwa spidi sana, yani uwe na utajiri wa kasi sana, ili watengeneze sasa mazingira ya kuweza kudai hesabu zao na vitu vyao. Kwa hiyo moja kwa moja wanakupatia nguvu ambazo ndizo utakwenda kuzitumia katika kuvuta labda kama ni wateja, kama ni biashara upate wateja sana, biashara iende kwa kasi. Kwa hiyo kama wanaona kabisa kwamba kasi hiyo haitaweza kupatikana kulingana na mtaji ulionao, wao kama wao kuna kiasi wanaweza wakakupatia. Na kwa sababu wale watu wanakuwa wanamiliki karibu robo tatu ya utajiri wa dunia iko chini yao, moja kwa moja kugawa hii mitaji kama vile mabilioni ya pesa kwa mtu ni kitu ambacho ni rahisi sana. Mfano, swali moja la kujiuliza ni kwamba toka umezaliwa umesikia dhahabu zikiwa zinachimbwa, lakini hebu jiulize katika maeneo ambayo unaishi ni wangapi ambao wanavaa vito vya dhahabu? Yani namaanisha kama vile cheni, kama pete ya dhahabu, ama anamiliki mali ambayo inakuwa imetandwa kwa dhahabu. Kwa hiyo siri ni kwamba mali zote ambazo zinakuwa zinachimbwa, mfano kama hivyo dhahabu, mali sijui kama vile madini labda ya diamond ama madini haya kwa lugha ya Kiswahili wanasema almasi, moja kwa moja ni vitu ambavyo vinakuwa chini yao ama tunasema wanamiliki wao. Ndio maana mara nyingi dhahabu imechimbwa miaka na miaka mpaka kule South Africa sasa hivi ukifikiria unaambiwa kwamba ule mgodi ambao wanachimba madini ya dhahabu moja kwa moja ni mgodi ambao umekuwa mrefu sana kiasi ambacho imekuwa ni tishio, kwa sababu kuna janga pia linaweza likaja kutokea endapo lile handaki litakuja kutitia. Kwa hiyo ukifikiria mazingira namna kama hiyo na ukiangalia watu ambao wanavaa hivi vitu vya thamani ni wachache sana. Zaidi zaidi ni wale ambao wanakuwa wakimiliki utajiri mkubwa sana, ndio unakuta anavaa pete ya dhahabu, cheni ya dhahabu, ama anamiliki mali yoyote ile ya dhahabu. Kwa hiyo kiuhalisia ni kwamba baada ya kuchimbwa hizi mali, wao kama wao ndio wanazofanya manunuzi, wanazinunua, wanahifadhi katika majengo yao maalum ambayo yanafahamika na ni makubwa na yenye ulinzi wa kutosha. Ingawa kuna baadhi ya maeneo ambayo yanatambulika pia kiserikali na baadhi ya serikali ambazo wanashirikiana nazo, ni kwamba wanahifadhi kule, na katika baadhi ya maeneo yao ama tunasema baadhi ya makanisa yao yanayojulikana kama vile Grand Lodge, ambapo siku ukijichanganya ukaingia ukafikiri labda ni lodge za kuweza kunywea pombe ama kwenda kujifurahisha, basi utaweza kujikuta umejiingiza sehemu mbaya sana. Ukiona kuna jengo kubwa ambalo limeandikwa Grand Lodge, basi usiweze kuingia, utakuwa umejitafutia matatizo, kwa sababu unaweza ukaona watu wanaingia ukafikiri labda wanaingia kule kwenda kunywa ama wanakwenda labda kusherehekea ama kufata burudani fulani, kwa sababu hayo ni maeneo ambayo watu wanatumia kuweza kukutana shetani na kumwabudu shetani. Sasa kule baadhi ama tunasema karibu theluthi ya baadhi ya mali ambazo zinachimbwa kama vile dhahabu na madini mengine yote yale ambayo umeyasikia yakiwa yanachimbwa, unakuta yanahifadhiwa mle, ama baada ya kufanya wao manunuzi wanakwenda kuhifadhi mle. Na wanachokifanya ni kwamba wanacheza na soko la dunia, kupanda na kushuka kwa fedha. Ndio maana hawa watu unakuta wanamiliki sana utajiri mkubwa kiasi ambacho wanaweza akamgawia mtu bilioni kadhaa, ya kwamba Aanze na aendelee kufanya biashara fulani ama kazi fulani kubwa ambayo itambadilishia maisha yake moja kwa moja. Kwa hiyo wanamiliki utajiri na wanacheza na kupanda na kushuka kwa thamani ya fedha, na katika mazingira ya kuangalia kwamba kuna wakati ambapo labda dhahabu itakuwa imepanda ama madini fulani yatakuwa yamepanda bei, wao ndipo wanapofanya sasa kazi ya kuweza kuuza. Kwa hiyo wanachokifanya ni biashara wanacheza nazo, mfano kama vile biashara za online ambazo kuna takriban kama vile dola trilioni 4 ambayo kila siku inazunguka, ambapo kitanzania ni pesa nyingi sana, ambapo nchi yetu inaweza ikafanya bajeti na ikaweza kuspendi hiyo pesa kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo hawa watu wanacheza pia na mazingira ya namna hiyo hiyo, mazingira ya biashara za mtandao, wanacheza na uwekezaji wa mtandaoni, kwa sababu sasa hivi dunia imebadilika, iko kiganjani. Kwa hiyo mtu anaweza akawa ametulia ndani kwake akawa anaendelea kufanya biashara na watu wa nje, kubadilisha currencies na nini. Kwa hiyo na wao pia wanawekeza katika maeneo hayo kuhakikisha kwamba wanaendelea kupata fedha ambazo watatumia nguvu zao kuweza kuwatumia hao watu. Kwa hiyo unaweza ukashangaa umejiunga na wao, labda tayari una kazi fulani ambako utatumia kama mwamvuli kuweza kujificha kwamba uonekane unafanya kazi. Utaambiwa uandae mazingira fulani, labda kama utaambiwa uandae labda ni gunia ama labda ni begi ambalo utaweza kupokea pesa za mwanzo za kuanzia maisha baada ya kujiunga na kuwa mwanachama wao. Wao wanachokifanya ni kwamba wao wanakuwepo mbali, hawawezi wakaja labda tuseme mtu hivi labda akaja na gari akuletee pesa akwambie bwana, shika milioni 500 hizi, endelea na maisha. Sasa tayari kwa sababu umeshajiunga na sisi, basi endelea na maisha. Bali wanachokifanya wao, kwa sababu wana uwezo, wamepewa magic power ambazo tunasema ni nguvu ambazo ni za kishirikina, moja kwa moja watakwambia uandae mazingira, lakini baada ya kuandaa hayo mazingira, wao kama wao kwa kutumia nguvu zao watatuma hizo kama ni pesa, ama watatuma kama vile ni kitu chochote ambacho labda wanahitaji kutumia. Kwa hiyo kinatumwa katika mazingira ya kichawi. Lakini mbaya zaidi ni kwamba pesa yao hiyo ambayo wanakuwa wamekutumia katika mazingira hayo ya kichawi haiwezi kutumika na mtu yoyote tu isipokuwa mtu husika ambaye anakuwa amejiunga. Kwa hiyo mfano labda mtu fulani kajiunga, sasa ili mimi aweze kunipa hiyo fedha, hataweza kunipa hivi cash, lazima ipitie namna fulani. Inaweza ikawa kwa njia ya kuniwekea benki, mimi niione inasoma tu kwenye akaunti, aweze akanipa cash, kwa sababu akinipa hiyo cash moja kwa moja, na moja kati ya masharti yao makubwa ni kwamba asimpatie mtu fedha ambayo inakuwa ni kwa njia ya cash. Kwa hiyo wanatengeneza mazingira ya namna hiyo, lakini pesa ambayo huyu mtu anaweza akatoa kwa njia ya keshi ni ile pesa ambayo inakuwa imepatikana katika mizunguko ile ya kawaida, lakini ile ambayo wanaanza kuituma ya kwamba ya kuanzia maisha ni kwamba hiyo inakuwa imetumwa kwa njia ya magic ama tunasema kwa njia ya kishirikina. Kwa hiyo haiwezi kutumika tu na mtu yoyote, bali isipokuwa yule mtu ambaye anakuwa amejiunga naye, yule mtu ataitumia kwa kuweka labda katika akaunti ya benki ama kuingiza katika mazingira fulani. Pale itaonekana kama fedha, lakini baada ya hapo mizunguko mingine itaendelea, ile fedha itawarudia wao, ama tunasema itarudi tena kwao. Kwa hiyo wanacheza mchezo ambao unakuwa unaambatana na zile nguvu zao ambazo ni magic. Kwa hiyo haimaanishi ya kwamba unapokuwa umejiunga Freemason moja kwa moja ni kwamba eti unakuwa tayari umekuwa ni tajiri. Hapana, bali wao watakachokifanya ni kwamba wanaangalia una chochote, una kazi yote ambayo unaifanya, basi kupitia kazi unayoifanya wao pia watakuongezea ama watakupa dau fulani, kiasi fulani cha fedha, nenda kaendelee. Na hiyo fedha yenyewe hauwezi ukapewa kwa njia labda ya kesh, yenyewe nayo itatumwa kwa njia ya magic ili uweze kuamini ya kwamba wao wako vizuri zaidi. Kwa hiyo baada ya hapo kupewa hizo fedha, ukaenda kufanya uwekezaji na nini, utafanya mizunguko. Baada ya muda mambo yataanza kubadilika, na hii ni katika hali sasa ya kuanza kutoa kafara na mambo mengine tofauti tofauti. Kwa hiyo unaweza ukashangaa katika kazi ambayo unakuwa unaifanya. Mfano, kuna wale ambao wanamiliki labda magari ama anamiliki pikipiki, kama anakuwa amejiunga huko moja kwa moja ni kwamba baadhi ya gari zake ama pikipiki zake zitakuwa zikisababisha ajali ama kupata ajali, na hiyo ndio inakuwa ni njia ya wao kuweza kupata kafara zao ama kukusanya kafara zao. Lakini pia kama ni mtu ambaye labda anafanya biashara, huyu mtu anaweza akapewa jukumu la kuweza kutoa moja kwa moja, kama labda ni sehemu ya mtu katika familia, ama inaweza ikawa ni kumwaga damu kwa kuagizwa kwa njia yoyote ile ya kimagic, basi atatumwa aweze kufanya tukio ili aweze Kulipa yale ambayo anatakiwa awalipe hawa jamaa. Kwa hiyo hawa Freemason sio watu ambao nakushauri uwaamini, hapana. Utajiri wako, ukitaka utajiri halisia, ni ule utajiri ambao inatakiwa upambane kwa nguvu zako mwenyewe, lakini pia muombe Mungu akujalie, lakini pia akuwezeshe kuweza kupambana na maisha ya kila siku ili upate walau chochote. Ni heri ukafa maskini kuliko ukaenda kwenye mali za hawa jamaa, kwa sababu itafikia hatua labda umechoka au tamani tena kuona maisha yale ambayo yanakuwa yakiendelea katika mazingira yale, kwa sababu utakutana na vitu vingi sana. Muda wowote wakikuhitaji wanakuita, muda mwingine unaweza ukawa umelala wakaja kutembelea. Kwa hiyo na vitu vya namna hiyo vinakuwa vingi sana. Sasa unaweza ukawa umechoka kabisa kuweza kuyaona mazingira ya namna hii. Sasa unahitaji kuokoka ama kurudi katika hali ya kawaida, lakini utapatwa na ugumu ambao pengine unaweza ukatamani kutoka usipone, ama ukafanikiwa kutoka lakini ikawa ni kwa matatizo sana. Kwa hiyo ni rahisi sana kuingia, lakini kutoka inakuwa ni ngumu, ingawa kuingia ni mpaka uwe na kitu ambacho unakifanya ama kazi ambayo utaitumia kama mwamvuli kuweza kuficha ya kwamba uko sawa tu, unaendelea na shughuli za kawaida wala hahusiki nao, lakini kiuhalisia kumbe unakuta nyuma kuna mkono wao ama wao ndio wanakupatia nguvu kuweza kuendesha shughuli ya aina fulani. Kwa hiyo tufahamu sasa zile dhahabu ambazo wanakuwa wamezikusanya na madini mengine tofauti, wanakuwa wanafanya nini? Ni kwamba wanakuwa wanafanya kuyauza pindi ambapo masoko yanakuwa yako vizuri, na wakishauza hizo fedha ambazo wanatumia sasa watu ambao pengine huyu ameshafika katika degree fulani, basi ili kumwongezea labda mtaji ama kumpandishia kasi ya moja kati ya maendeleo yake, basi moja kwa moja watamreward, yani watampa hiyo fedha kama moja kati ya zawadi ya kwamba huyu mtu umekuwa naye kwa muda mrefu sana ama amefanya sana kazi na sisi. Kwa hiyo wanakuwa wakikupa hiyo fedha kama vile zawadi. Lakini pia wamekuwa wakijihusisha na biashara nyingine za siri sana, hasa hizi biashara zinakuwa zikiendelea katika mitandao ya kijamii baadhi inayojulikana kama dark web. Yaani huku kuna siri nzito sana kwenye hiyo dark web, kwa sababu kuna biashara tofauti kule zinazoendelea, lakini pia na katika mazingira ya kuuza viungo tofauti tofauti vya binadamu. Ina maana mtu ambaye anakuwa labda amemaliza muda wake, wao wamemhitaji kule, kama atakuwa hana shughuli yoyote ya kwenda kufanya kule, wao kama wao wakimtoa kafara, ni kwamba vile viungo ambavyo vinaweza vikafanya mabadilishano na mtu, basi moja kwa moja wao watavichukua na kwenda kuvifanyia biashara. Lakini wana mitandao maalum ambayo wanafanyia hicho kitu na mtu huwezi kugundua ama kubaini kiurahisi. Kwa hiyo haitoshi tu ya kwamba wanafanya biashara ya madini na vitu vya namna hiyo, lakini pia wanafanya biashara hadi ya viungo vya binadamu. Ndio maana wamekuwa wakijitahidi kweli kusababisha matukio ya vifo vya watu. Lakini pia yule mtu ambaye anakuwa ameambiwa akatoe kafara kule, ni kwamba anatoa nia na lengo, sio kwamba ndiyo anaongeza mapato katika hali ya kutoa kafara, bali wanachokifanya wao wanampima huyu mtu ana roho ngumu kiasi gani. Kwa hiyo unaweza ukawa unamuona ni mzazi wako huyu, unaambiwa embu mchinje ama muondoe kiungo fulani. Kwa hiyo inabidi uvae ujasiri umuondoe mzazi wako ambaye katika mazingira hayo anakuwa akilia, lakini pia anakuwa akikuambia kabisa kwamba mwanangu, unaamua kuniua na nini. Lakini ndio hivyo, inatakiwa uonyeshe ushetani wa hali ya juu, ndipo na wao waamini ya kwamba kumbe uko pamoja nao ama tayari ni sehemu yao. Ingawa kama hautoweza kuwakilisha kitu ambacho wamekuagiza, mfano kama vile kutoa kafara kwa wakati, watakupa muda, watakusikilizia, wakiona unazingua, ndipo baada ya hapo sasa wanaamua aidha kuchukua mali yao ama wakuondoshe wewe duniani. Watakwambia kwamba aidha unataka mali hii ibaki, wewe uondoke, ama wewe ubaki mali iondoke, ina maana uwe maskini. Sasa wengi hapo kwenye kuwa maskini na kati alikuwa tajiri panakuwaga ni mbinde ama panakuwaga ni pagumu. Wengi wanaamua kwamba waondoke wao, lakini mali waiache. Lakini kiuhalisia ni kwamba vyote bado watakuja watabeba, hata kama ni mali itakuja itasombwa kiaina aina, itapotea katika mazingira ya ajabu ajabu, mwisho wa siku hiyo mali ionekane haipo. Nikushukuru sana kwa time yako. Hayo ni baadhi ya mazingira na siri ambayo ipo. Kwa hiyo kuwa makini sana pindi ambapo unatamani kujiingiza na vitu vya namna hii ama mali ambazo zinakuwa za kishirikina, hizo hazina faida, bali inatakiwa kuweza kuweka tumaini katika Mungu, lakini pia chagua njia ambayo inakuwa ni halali, kwa sababu utaishi miaka mingi, lakini pia utafurahia maisha pindi ambapo utapata mafanikio kuliko kuishi na mali ambazo zinakuwa zikikuwazisha ya kwamba kuna kesho sitokuwepo, ama kuna muda fulani pengine nitahitajika katika mazingira fulani. Yani unakuta unaishi katika hali ya ugumu, lakini katika watu tunaona ya kwamba uko vizuri, lakini kuna maisha ambayo unayapitia kama hivyo, kwenda kuhudhuria vikao usiku usiku, mara kufanya matukio ya ajabu, kuua na nini. Kwa hiyo na wengine pia wanapataga bahati ambayo inakuwa ni mbaya zaidi ya kwamba wanatumika tu kama chombo cha kufanya kazi ya ibilisi, kuua, wanajikuta wamegeuzwa kuwa maajenti wa kuzimu, hivyo wanakuwa hawana nafasi ya kumiliki utajiri wa aina yoyote ile. Kwa hiyo inategemea sasa na kitu ambacho kinaita nyota yako, ama wamekupenda vipi wao kama wao, na watakufanya vipi wao kama wao kuhakikisha kwamba unakuwa moja kati ya sehemu yao. Kuna wale ambao wanakuwa wanavutia sana, wanatamani kubaki nao, hao tunasema wanakuwa na zile nyota za asili ambazo zinakuwa ni kubwa zinazohitajika huko kwa ajili ya kuwanufaisha watu wengine. Kwa hiyo unaweza ukashangaa baadaye ya kwenda kule ukapata huo utajiri, kumbe ndo umepeleka nyota yako mwenyewe ikafanya kazi kumfanikisha mtu mwingine, yani wakafanya kitu kinachoitwa transition, wakambadilishia mtu mwingine ambaye atakuwa na ujasiri ama atakuwa wanaona wao kama wao ya kwamba huyu mtu anatufaa zaidi kuweza kuendelea na kazi yetu. Kwa hiyo watampa nyota, wewe utabaki mtupu na utaendelea kutumika tu kama chombo cha kufanya matukio ama kufanya mauaji na vitu kama hivyo, kwa sababu kuna wengine wamekuwa wakitoa shuhuda katika mazingira halisia kwamba walikuwepo huko lakini hakuna faida walioipata, zaidi zaidi wamekuwa maskini toka nitoke, wanafanya kazi ya ibilisi tu, lakini hawakufanikiwa katika chochote kile. Nikushukuru sana, niseme asante. Tukutane katika makala nyingine. Mungu akubariki na niseme asante sana.